Kubwa sana nchini Tanzania. Sasa mwendelezo unaendelea kila kukicha, na ripoti ambayo naiona sasa hivi ni kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya watu saba Kigoma amekamatwa, na kitu ambacho kinanisikitisha zaidi ni kwamba chanzo cha mauaji haya ya watu saba katika familia moja yametokana na wivu wa kimapenzi. Yaani kijambo kidogo tu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi kimesababisha watu saba katika familia moja kufariki dunia eh? Manispaa ya Kigoma Mlole kule. Sasa huyu jamaa baada ya kuua watu sita wa familia moja akaenda kukaa nyumbani kwake, yani katulia kabisa kama hamna jambo lolote limetokea hivi. Hii dunia bana.
Kupitia taarifa mbalimbali zilizopata kutoka kwa wananchi, na hatimaye tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyehusika na mauaji yale. Mtuhumiwa huyu kwa majina anajulikana kwa jina la Peter Morris au kwa majina mengine Mwandelema. Kabila lake ni Mnyiha, umri wake ni miaka 33, ni Mkristo, kazi yake ni fundi ujenzi, lakini ni mkazi wa Mlole. Huyu tumejiridhisha bila ya shaka kwamba yeye ndiye aliyehusika na mauaji yale, yeye peke yake. Lakini pia vielelezo alivyovitumia katika kutekeleza mauaji yale navyo vimepatikana. Sababu ya mauaji haya ni wivu wa kimapenzi. Mtuhumiwa huyu alikuwa na mtuhumu marehemu Januari Musa, kwa majina mengine anaitwa Cheche Muha, miaka 35, Mkristo mkulima, ambaye pia naye ni mhanga kwenye mauaji yale, kwamba alikuwa anatembea na mke wake, na kwa sababu hizo basi anavyodai ni kwamba zilimpelekea kuingia hasira na hatimaye kutekeleza mauaji hayo.
BT Busy Traffic.